Na Mungu unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, mapigano makali kati ya wazalendo dhidi ya M23. M23 wachukua Kaniola na baadaye kurudishwa nyuma na wazalendo. Kavumu, baada ya vita M23 wakimbia Kavumu, eneo la Mbayo. Uvira, Jenerali Makanaki Kasimbira John atuma ujumbe mzito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa 8 2025 saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kivu ya Kusini ambako mapigano makali kati ya wazalendo dhidi ya M23 huku magaidi wakichukua Kaniola na baadaye kurudishwa nyuma na waza. Mapigano makali yalisikika maeneo ya Kaniola na maeneo mengine tarafani Walungu ambako magaidi wa M23 baada ya mapigano makali walifanikiwa kuchukua eneo la Kaniola na kijiji cha Muzinzi, Chiriko pamoja na Mulamba tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo hayo yaliangukia mikononi mwa wazalendo baada ya mapigano makali kati ya M23 dhidi ya waza. Kulingana na shirika la kiraia katika maeneo hayo, ni watu wanne ndio waliofyatuliwa risasi kutoka upande wa magaidi wa M23 na watu hao kupelekwa katika kituo cha afya kinachopatikana maeneo hayo.
Pardon. Upeche basi mchile nyingine ya borvene. Usho mchile nyingine. Tutamchila damu kwa hii nani huku ya hivi. Kwa mkono ya huko. Hii haiko en place. Bishi, wama kuna ongea kule nje. Hapa tipe biko wapi précisément?
Bawapi?
Hapa badui.
Masasi yalikamata watu ilitokea njoo hapa. Balikuwa na viser ile drone. Ndio masasi ikaenda pata hapa watu.
Baki yalitokea nje huku.
Eh?
Yaliwapata hapa grani ya huku.
Ya huko.
Mais wala bwana nao biko wapi précisément?
Bako ngambo ya Murali.
Ngambo za Murali.
Hiyo jana M23 waliingia kijijini Kaniola, Muzinzi, Chiriko pamoja na Mulamba, ni kwenye barabara inayoelekea maeneo ya Shabunda. Kaniola ni eneo linalopatikana tarafani Walungu na Kabare, ambako pia kulikuwa kuna kazi kubwa iliyofanyika ili kuweza kurudisha maeneo hayo mikononi mwa wazalendo. Baada ya masaa mawili kupita, wazalendo walionekana kumiminika kwa wingi na nguvu mpya na hivyo kufanikiwa kuwarudisha nyuma magaidi wa M23, na mpaka sasa Kaniola iko mikononi mwa wazalendo. Huyu hapa Jenerali Simba Wakutu akiwasihi wananchi kutokimbia na badala yake kurudi majumbani kwao ili kuendeleza maisha kama kawaida.
Jambo jambo population yetu, population ya Nzibira, population ya Nyamarege, Mulamba, Luntukulu, Maziba, Mulambula na maeneo zingine zote, tunabambia, tunawapatia kwanza pole na tunabambia msiokope kitu, tuko hapa kwa ajili yenyu. Msiende mnahangaisha batoto, mko mnaenda mnahangaisha batu, batoto balali banahangaika. Sasa vile tuliona batoto banalala banahangaika, msiokope, tuko hapa. Adui alipata cha mtema kuni jana na tena mwai asubuhi tunamrudilia.
Ile kusema sehemu ende mnaangaisha watoto, tuko hapa, tuko basoda ya gouvernement. Gouvernement natupatia mabunduki ya kupiga adui, gouvernement natupatia masasi. Haina maana kwenda mnahangaisha watoto. Murudishe watoto kunyumba Nzibira, murudishe watoto kunyumba. Ni mie General Major Gasha Simba Wankutu, mwambie batu barudie, basiokope adui hata fikaka Nzibira na hata fikaka Nzibira. Maanake akifika Nzibira, maanake ni kusema hii nchi haina tena ba viongozi. Vraiment muturie, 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 muturie. Mie peke mimi nabisema vile. Asante. Na ujumbe muitumie bengine. Tuko tayari kupigana na adui mwanzo mpaka mwisho, mpaka Kabila apate haya na Kagame apate haya. Tunatumainia wakati tuko na rais wetu mwenye anatuunga mkono Tshisekedi Tshilombo, na shi hatutaokopa kitu, tuko tayari kupigana. Vraiment population msitupatishe haya, murudie maeneo zetu zote tuko mwazo kisi zilikuwa. Asante.
Na baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Kaniola, tarafani Walungu na Kabare, moja kwa moja turudi maeneo ya Kavumu ambako baada ya vita M23 wakimbia Kavumu eneo la Mbayo. Mapigano makali pia yalisikika maeneo ya Kavumu kwenye vilima vya Mbayo ambako magaidi wa M23 walizivamia kambi za wazalendo na hivyo kusababisha mapigano makubwa, na badala yake waliweza kukungutwa na kukimbia huku wakifanikiwa kuchoma kambi ya wazalendo ambayo ilikuwa inapatikana katika milima ya Mbayo. Mengi na zaidi au hapo wazalendo wakisumulia jinsi mambo yalivyotokea.
Hapa tunapatikana katika mlima, kambi letu la wazalendo katika mlima wa Mbayo. Ona hali ambao wazalendo wanapitia hapa baada ya mapambano mazito iliyoripotiwa jana. Hii njo kuanza kuona harufu ya bui, ona vijiko hata na kamanda mwenyewe hapa. Tuko Mbayo. Hii ni eneo ambayo adui alitufuata jana, lakini kwa neema tena tumemrudisha na amerudi Kavumu. Ona vijana ambao viongozi walifanya kazi kwa kumrudisha adui, kugomboa tena eneo ya kwao baada ya adui kulunguza. Kwa kushindwa kwake akaacha analunguza kambi letu la hapa. Kiona hii yote ni eneo la Kavumu. Hawa ni viongozi kabisa, wamechoka, wamechoka kabisa. Hii ndio hali ya kizalendo. Mzalendo hahitaji rushwa, hahitaji mshahara, lakini anapigania tu uhuru wa nchi yake. Kiwaona hapa wamechoka kabisa, vijana wamechoka, wapambanaji, baada ya vita kali ambayo iliripotiwa jana siku ya ine tariki 7 mwezi wa 8 katika eneo hili la Sud Kivu, tangia asubuhi mpaka jioni. Hapa wamepumuzika baada ya kumtimua tena adui kwenye eneo la kwao. Wamelala, wamepumuzika. Basi ni hali ya uzalendo. Hii ni hali ya uzalendo. Kiwaona hapa kabisa wamepumuzika, wamepumuzika baada ya kuchoka. Wamechoka na kazi nzito ambao wako wanafanya kwa hii eneo.
Sana sana.
Mewaona vijana, hii ni eneo ya kwetu ambao walitushambulia tangia asubuhi, wakiacha wanaunguza kambi.
Huku unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Dedone Butoto, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini na kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja turudi jijini Uvira ambako Jenerali Makanaki Kasimbira John atuma ujumbe mzito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jenerali Kasimbira John Makanaki ameweza kukasirishwa na kitendo cha wazalendo pamoja na serikali ya DRC kukaa miezi kadhaa huku wakitizamana na adui ambaye ni M23 maeneo mbalimbali jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na jimboni Kivu ya Kusini, huku akitoa ujumbe wa serikali kuhakikisha kwamba wazalendo wanapigana na badala yake sio kukaa kutizamana na adui ambaye wanaonana macho kwa macho. Mengi na zaidi, huyu hapa Jenerali Makanaki Kasimbira John.
Jambo jambo wakongomani yote, ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Leo tuko mwezi wa mnane siku mnane. Napenda kuwasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, nikiwa Uvira hapa. Message niko nayo ni message moja mbili. Message niko nayo ya kwanza ni kuwasalimu nyinyi wote Kongo mzima na surtout zone ya Uvira, zone Mwenga, zone Fizi. Napenda kuwajulisha na kuambia message na napenda kuambia na serikali yote nzima ya Kongo kufuatana na hali tunaishi ndani mwinchi yetu ya Kongo wala zone yetu ya Uvira. Vraiment sisi wazalendo surtout kama mi kiongozi Makanaki Kasimbira John Kadandari, vraiment munifuate kwa makini sana. Sifurahii wala sipendi hii comportement yene tunaishi ndani hapa Uvira, hapana. Sifurahii wala sipendi hii comportement tunaishi ndani hapa kwetu Uvira. Napenda kujulisha serikali nzima ya Kongo isikie na wenzetu wazalendo wote, wasaje wote wa mungini, wa baba wa mama wa Kongomani wote wasikie hii message. Kwa ajili ya nini mimi Makanaki nasema hali tunaishi ndani sio ya mzuri, kweli sio ya mzuri. Hali tunaishi ndani ni ya vita, hali tunaishi ndani ni ya vita. Sasa message yene napenda kuambia wenzetu wazalendo, vraiment kitu na wasi munisikie sana kwa makini, na kama ndawaambia mubaya munisame sana. Kama nawaambia mubaya wala mtanisikia mubaya munisame, lakini wakusikia anasikiaka, wakusikia anasikiaka tu. Hakuna mtu mwene anakwaka naishi bila shauri, hapana. Watu wote wanaishi kushauri na kuambiana. Kama mimi ninapasha hii message juu hakuna gisi niite umoja moja wenzetu wazalendo wote Kongo nzima, Nord Kivu, Sud Kivu hapana, Mwenga, Uvira, Fizi hapana. Ndio maana napana hii message. Hii message naipana hii comportement yene tunakuwa ndani, si wa maimai, si wazalendo, inakuwa comportement mubaya. Hakuna siku maimai, hakuna siku muzalendo alifanya inga muzima biko naangaliana na adui bila kutupiana risasi. Hakuna siku, hakuna siku adui baliangaliana na maimai hivi, hapana. Vraiment ndo maana nashanga hii hali tunaishi ndani yako ya mzuri. Tujirudishe ndani, sio wa viongozi wazalendo. Tujirudishe sana, tujirudishe sana. Adui biko bitu ya haya sana. Huyu adui tuangaliane kitu ya miezi kadhaa hapa Luvungi, hapa Kamanyola, iko bitu ya haya sana. Tuwae kujirudisha nyuma haraka viongozi, iko bitu ya haya. Bale watu wanaandikiana mikataba yabo ni yabo ile. Sisi hakuna mtu alituangajie, sisi tuko baraia, tunagumuka kwa ajili ya kupigania nchi yetu. Hatuwezi chinjwa kama vile mbuzi. Tuache kujitetea wala tuache kupigana. Tuachane na mambo ya makoordination kama bakordonye, kama tuko bakordonye maviato kama nini hatuyui. Mwene anataka kuwa cordonnier aende Luvungi akuwe cordonnier kule, wala aende afungue kioski yake akuwe cordonnier.
Arme gani wala depuis zamani, mbona bya macordonnier wala kama makordo kama cordonnier, mbona vikukuwaka musiba maimai depuis zamani, leo tunakuwa wazalendo. Mbona vikukuwaka depuis zamani? Munaanza fia nini? Munaanza pigania nini? Tunakuwa tunauana kunini?
Naam, ujumbe huu wa Jenerali Makanaki utaweza kusikiliza wote majira ya saa 9 ya hii tarehe 9 mwezi wa 8 2025 kwenye habari zetu za moto.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Uvira, na ndiyo mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya saa 12. Mengine tukutanane saa 6, tutasumulia mambo kisi yalivyoendelea huko maeneo ya Bushwira ambako ndugu yetu aliweza kutembelea kule na tulizungumza naye, alitupa taarifa kamili jinsi magaidi wa M23 wako maeneo ya Bushwira na wana mipango gani na wako pia wanafanya kitu gani na mauaji na wizi ambao wameufanya huko maeneo ya Bushwira.
Majira ya
So usikose kusikiliza Baraka1 TV, tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.